Mtazamaji wa EATV, eneo hili ndipo ambapo marehemu Mohamed Yusufu ametoka dakika chache kabla ya kupoteza maisha yake. EATV tumelazimika kuzungumza na rafiki zake na mashuhuda wa tukio hili, ambapo hapa wanaeleza namna ambavyo marehemu amepoteza maisha na namna walivyomkuta.
Mohamed tulikuwa naye, alitoka nyumbani kwa babake kule Azizini, akaja akapitia hapa, akanipigia simu nikasiwepo, akaniambia Mosi, kamba iko wapi? Nikamwambia angalia kwenye chumba cha pili hapa. Akachukua kamba akaenda zake shambani huko Mererani, kaenda chukua mkaa. Baada ya hapo akaja muda wa jioni saa 11 akatutuka tuko na baba yake hapa, wakashusha mkaa na baba yake wakaingiza ndani. Baada ya hapo ndo kuondoka na pikipiki, kufika hapo mbele kidogo ndo akaanguka na pikipiki akafa.
Tumekuta kijana imeanguka, pikipiki imelalia mguu, shingo imeelekea kwenye korongo. Kwa hivyo tunasikitika sana, maana sababishi kwanza wenyewe waliposema kwamba kuanzia saa 11 ndio ilipotea, lakini kikubwa sana kama element ndio inaona kama ndio ilichangia kumkaba shingoni, ndio kapoteza uhai wake.
Mtazamaji, hili ndilo eneo ambalo amekutwa Mohamed Yusufu akiwa amepoteza maisha huku akiwa amelaliwa na pikipiki, ambapo hata hivyo EATV tumelazimika kuzungumza na majirani ambao wameshuhudia mwili huu. Twende.
Yaani ni juzi tu ndio ilikuwa harusi yake. Kwa kweli tumesikitika sana kutokana na tukio lililotokea. Yaani harusi yake tulikula kweli kweli, watu walikula wali wa kushiba. Sasa imetusikitisha sana, watu wengi wamepokea kwa huzuni kwa sababu tukio lililotokea la huyu kijana kukutwa amefariki.
Yaani tumevuta tu amelalia.
Na amefariki kwa ajali ya pikipiki, maana pikipiki imekutwa imemlalia, amekutwa hapo amekufa.
Sasa unajua that's bone tu ndio.
Kwa kweli juu ya hili tukio, na hata sisi wenyewe viongozi wa chama tumesikitishwa sana na hili tukio, kwa sababu kijana alikuwa bado mdogo sana. Yaani katika taifa tumepoteza sasa kijana ambaye alikuwa bado ni nguvu kazi, ambaye tulikuwa tunamtegemea sasa katika taifa na hata katika familia, manake kwa sababu ndio aliingia katika ndoa hivi karibuni.
Inaonekana kama vile alikosea barabara akaingia kwenye shimo. Maana tulivyoenda tulimkuta kwenye shimo. Sasa mengine bado hatujafanyaje, hatujapata, ila ni ikawa vile element ilimnyonga alivyoanguka. Basi siku zake zimefika, tunashukuru Mungu tu kwa sababu kila jambo na wakati katangulia na sisi tuko nyuma yake.
Kwa mujibu wa taarifa za kipolisi ni kwamba jeshi la polisi wilayani Kiteto linaendelea na uchunguzi wa tukio hili. Mtazamaji wa EATV, eneo hili ndilo alilokutwa Mohamed Yusufu akiwa amepoteza maisha. Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chomvi.